Barabarani NTSA imeipa kampuni ya usafiri wa mabasi ya Modern Coast masharti makali kabla ya kurudishia leseni ya kuendeleza shughuli zao za usafiri. Haya yanajiri baada ya ajali mbili kuzuka juma lililopita zilizohusisha mabasi mawili ya Modern Coast na watu 7 kuweza kuaga dunia, huku zaidi ya watu 60 wakijeruhiwa vibaya. Kampuni hiyo imetoa taarifa kuwa abiria waliotarajia kutumia basi hizo wiki ijayo watarudishiwa nauli zao iwapo NTSA itarejesha leseni zao za kuendeleza shughuli za usafiri.
Kufuatia ajali iliyotokea huko Kongowea katika kaunti ya Makueni hapo Alhamisi iliyohusisha basi za Modern Coast na kusababisha vifo vya watu 7, Mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA ilipokonya leseni ya kampuni ya usafiri wa mabasi ya umma ya Modern Coast kwa muda hadi watoe hakika za kufuata kanuni watakazowekewa. Kufuatia maagizo hayo, wakurugenzi wa kampuni ya Modern Coast waliandaa mkutano waliojadiliana kuhusu ajali hizo. Baadaye maafisa hao walirai NTSA kuwapa idhini ya kutumia leseni yao baada ya NTSA kuhakiki kuwa Modern Coast wamefikisha masharti waliotoa. Mamlaka ya NTSA imeamrisha Modern Coast kuhakikisha kuwa mabasi yao yanaafikiana na masharti ya magari ya umma. Aidha, mabasi hayo yanafaa kukaguliwa na madereva wao wote kupata mafunzo mapya kuhusu usalama barabarani.
Ni jambo ambalo hutokea, lakini tunaomba abiria wetu wawe watulivu. Kufikia Jumatatu, wale ambao walikuwa ni wasafiri wakati wa nyuma watapata haki yao wote, wale ambao hawajapata haki, ijapo wengine tuliwatafutia mabasi. Kwa hivyo hakuna kusema madereva walikuwa wanapiga return. Hiyo ni propaganda. Hizo ni propaganda. Sisi tunao madereva wa kutosha basi zetu, na kama siku hiyo basi hatuna madereva, tuko tayari hata kusimamisha abiria wasiende, lakini hatuwezi kufanyisha madereva kufanya kazi zaidi ama wawe fatiki katika barabara.
Nyundo aliongezea kuwa wasafiri walioratibu kusafiri hapo Jumatatu watarejeshewa nauli zao iwapo kampuni hiyo haitarejeshewa leseni. Si hayo tu, Modern Coast imeamuriwa kupitia upya sera zao za kazi kuhakikisha kuwa madereva hawakuwa wanyonge kazini. Na kufuatia ajali hizo, kampuni hiyo kuandaa ripoti kamili kwa siku 14.